Shekhe, mke ninaye mmoja tu mimi.
Ndo kwanza nauliza kwa sababu mimi nilikuwa na taarifa Haji Manara una wake wawili.
Mke ninaye mmoja, mke ninaye mmoja. Mke bwana.
Mmoja yuko wapi? Nimesikia una wake wawili. Unajua leo uko hapa kwa sababu tukuulize tunayoyasikia kuhusu wewe.
Ndio sawa. Na sina mimi uliuliza swali lolote.
Eh.
Yes, niliwahi kuwa na wake wawili, sasa hivi ninaye mmoja.
Umemwacha?
Ndio, sasa ndio maana ninaye mmoja.
Okay, muda gani sasa tangu mmeachana?
Miaka mingi nafika 5 hivi.
Mitano.
Wow.
Mm.
Vipi, una mpango wa kuongeza mwingine baada ya kumwacha yule?
Kwa sasa sina.
Ulomwacha wa kwanza, wa pili.
Wa kwanza.
Oh, pebaki na bi mdogo.
Ah, kwa hiyo huyu mdogo kampiku.
Kafurahi.
Mwenyekiti, ungeuliza sababu pia, kwa sababu kuna mambo ambayo yalizungumzwa mtaani kuhusiana na sababu ya mke wa kwanza
Kuachia.
Kuachwa.
kuachwa.
Ni nini mkubwa?
Ah.
Unaona bwana.
Leo nimeingia cha kike.
Sababu ni nini? Tena ndo tumeongea nawe vizuri sababu hatuongei kuhusu mambo ya Simba, yanakuchosha kuna muda.
Hamna. Yanakuchosha mambo ya Simba.
Yaani usimba ulisababisha pia, ulichangia.
Ukiingia cha kike, tizama.
Usimba ulichangia?
Usimba ulichangia.
Usimba ulichangia kuachwa.
Hapana, hapana. Najua sana tumwe.
Basi nisaidie basi.
Sababu ni nini?
Sababu za kibinadamu. Tunajua kwa nikwambie kitu kimoja. Sometimes unajua kwanza ni mtihani sana kumudu wake wawili. Kumudu kwa maana hakuna mke, hata mimi nimejitahidi wake zangu sasa hivi alhamdulillah. Yaani kuna mahusiano mazuri sana baina yangu mimi na mtalaka wangu, lakini baina ya mke wangu na mtalaka wangu.
Mm.
Yaani kuna mahusiano yamezidi kuongezeka. Lakini huko nyuma hayakuwa rafiki sana. Kuna wakati nilisema wote waende. Yaani ule moto ulikuwa unawaka, nikaona siwezi sasa.
Mm.
Yaani nilisema siwezi.
Pagumu panakuwa wapi Haji? Mimi nataka kuingia huko.
Mbona watu wana
Sasa mimi Haji nikwambie mwanangu.
Ah.
Mimi katika vitu ambavyo nataka kuingia huko kwa Simba hao
Yule bwana
Na utusaidie na sie.
wenzetu. Sasa wewe wapi palikuwa changamoto? Hebu tuende.
anataka kuleta nusra
Yaani wanawake wana faida kubwa sana. Kwa kweli, kwa mfano ukizoea kuishi na mke huwezi kuishi bila mke.
Ndio.
Kwa mfano mimi sasa hivi siwezi.
Ndio.
Yaani kuishi bila mke siwezi.
kwa sababu
Hata mimi nashangaa sana
Sababu mimi shida yangu moja,
ushazoea.
wanawake.
mimi kuna baadhi ya mambo ya msingi kabisa mwanadamu mimi sijimudu. Unajua sasa, yaani mimi sijui kupiga pasi, sijui kufua, sio kwamba sijui, yani nishasahau miaka mingi.
Kama ndio. Ndio.
Sababu najua of course.
Mm.
Yaani sijui jambo, mimi sijawahi kufungua kabati langu la nguo, yani sijawahi.
Lakini kama ndio hivyo, kama shughuli ndio hizo.
Kwa hiyo sijijui, yani unajua sijui hata nguo ninovaa mimi nachaguliwa tu na mke.
Sawa,
Kwa mfano naenda wapi? Aba leo naamkia nitaenda napita na Clouds na wapi na wapi. Yeye ndo atachagua nguo. Sijui yani nguo.
Kwa hiyo hapa leo muonekano huu yeye.
Siku zote mimi sijawahi hata siku moja kuichagulia nguo.
Okay, sawa.
Toka nimeoa. Kwa hiyo utakuta yani yeye ndo anajua mimi nivae kitu gani, naenda wapi, naenda bwana nimealikwa kufutari sehemu fulani. Okay basi. Siku mambo badilishie basi ndo, lakini mara nyingi anafanya. Kwa hiyo kuishi bila mke ni shida, lakini kusema huko na bahati nzuri mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Hata mtalaka wangu wa kwanza ambaye ni mke wangu wa kwanza naye ilikuwa hivyo hivyo. Yaani Mungu anaweza pamoja na mambo mengi mazuri aliyonijalia, amenipa wake wema sana. Wote wake zangu wote wawili. Yaani mimi sina mke, ndio maana na kwa nini mimi sikutaka mke wenye mbwembwe. Sikutaka wenye wanawake.
Instagram nini?
Katika jambo la mke sikukosea. Jambo la mambo yote ninaweza kukosea.
Msikilizeni Manara vizuri sasa.
Yaani mimi niko naye mubashara kabisa.
Ndio wanaume wanapokuaga hivi sasa.
Sawa, twende twende.
Yaani katika jambo mshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi
Anazungumza kwa nafsi.
Kuchagua mke.
kuchagua mke. Tena wa kwanza na huyo wa pili.
Na wa pili.
Pamoja na kwamba yule nimemwacha pia sikukosea.
Mm.
Yaani nimepata wale wake ambao dini zetu, kabila zetu, tamaduni zetu na wake wazuri, kwa maana unaweza kutoka naye kokote, akivaa akipendeza, lakini na kwa tabia vile vile.
Mashallah.
Sababu mke sio tu awe mzuri wa muonekano wa nje na
Ndiyo.
Afu tabia hana.
lakini na tabia zake. Mke
Mm.
Sawa.
anaweza kujua hawa watoto wa mume wangu, akajua hawa wakwe zangu, akajua hawa shemeji zangu. Unajua, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, katika hilo nimefanikiwa.
Sawa.
Hongera.
Sasa pa wapi ndio ulipokwamia sasa?
Ulipokwama ni wapi?
Sasa mimi unajua mke wa tatizo ni na mimi naye mtata ujue.
Aha.
Kusema la uhaki lazima niseme ukweli.
Ndio.
Sema baba, sema.
Ndio.
Mimi kwenye familia 99% ya inapotokea mikwaruzano baina yangu mimi na wake wangu, mimi nakuwa source. Yani tatizo ni mimi, wala niseme mimi sio muongo muongo huyu.
Tatizo wewe.
Siwezi kuwasingizia eti wake zangu, hapana.
Mm.
Mke wangu wa kwanza kweli tuliachana, lakini deeply ukwenda kabisa.
Mimi nilikujua mimi kuna wakati unajua vijana mama wa kurudi. Unajua mwanamke naye ana uvumilivu wake. Umerudi saa 9 za usiku kama klabu, mara nyingine unajua vitu fulani vile vinasababisha binadamu naye anaenda moyo wake, kuna wakati na kama binadamu unasinyaa.
Mguu kushoto, mguu kulia, ndio. Una
Hata shida ya mwanamke anapo revenge, wewe unaweza ukaona kama unafanywa vitu vibaya au anapofanya au anapokujibu, sio ku revenge hata kukujibu.
Kujibu. Ana heshima huyu.
Vitu kama hivyo. Hakukuwa na jambo yani issue kubwa sana, lakini niseme tu kwamba katika lile ndio maana nimeendelea kuwa chini kwao na nimeendelea, sio jambo la kuzungumza sana, lakini mimi nadhani ilikuwa sababu.
Wewe ndo sababu
Na mimi kwa jinsi ninavyokuona na unavyozungumza na sura yako inaashiria kama unaweza ukamrejea.
Hapana, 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 hapana. Kwa sababu namuacha tayari
Kwa nini wakati wewe ndo
Wewe
kwa No, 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 no.
sababu na umekiri?
Unajua, sisemi simrejei kwamba kwa sababu eti si nani, lakini hapana, unajua tulipofikia tushafikia kaka na dada.
humpendi eh?
haiwezekani.
Yaani hapa nilipokuwa hapa Clouds hapa naingia. Yaani hapa naingia na message nasoma message yake ya Ijumaa Karimu. Ushaelewa level hiyo mnafikia kaka na dada hivi eh? Yaani sio kwa maana ya kurejeana.
Lakini Haji unanipa shaka kidogo kaka na dada kwa sababu mmezaa na mmeishi kwa muda mrefu
Sasa ngojea. Watu mmeishi.
Tuna watoto wakubwa.
na wewe una moyo wa unyama, ushanifahamu vizuri bwana, kwa sababu una tofali kusema kwamba mgumu kihivyo.
Kwani hamtaki habari za Simba? Mmeng'ang'ania hizi.
Ah, hizo zinakuchosha.
Chosha. Mbona tuchosha tena Haji Manara? Wewe sema zinakuchosha.
Ah, zinanitosha ninapokuwa maeneo ya
Wewe tuachie tu sisi.
Haya hawajawahi kusikia ukiyazungumza
Leo.
Sisi tunataka haya kwamba mmeachana lakini ni kama kaka na dada.
Haji.
Unajua kuna siku moja,
sasa tumesema na mke mmoja, mke wangu mwingine na
ngoja nikwambie kitu Haji Manara, kuna siku moja mtoto wakaishi pamoja, wanaweza kubadilika kuwa kaka na dada.
kama mimi.
Kwa sababu ipo Waswahili wanasema mtalaka atongozwi, wengine wakijazia yale yale kwamba moyo huu una unyama, unakaa unakumbuka matamu mazuri ya mwenzio ya nyuma, unawaza, unasema naye nilikosea mimi.
We tena.
Haji wewe binadamu unajua. Huku na huku na tumefundishwa sisi kusomea.
Of course.
Bwana.
7 mara 70.
Ushanifahamu vizuri bwana. Wewe kwako vipi? Kwani kafanya lipi kubwa kwa sababu umesema mwenyewe kwamba tatizo ni wewe.
Unajua mimi nina principle moja, sipendi kurudi nyuma. Ya nyuma tena yashapita, ukitoka tena unakuwa unakwenda mbele.
Aha. Kitoka umetoka.
Na kwa sababu mimi kidini naruhusiwa kuongeza wake, ingawa kwa sasa hivi sina azma hiyo. Ikitokea kuongeza mke, lakini sio kurudia. Lakini kwa sasa hivi sina azma. Na mke wangu ujue sasa hivi ananipenda, ananijali, ananipa ninachokitaka, ananifanyia ninayoyataka, ananipa, ana majibu mazuri, anakaa na watoto wangu, kwa sababu watoto nimezaa watatu, wawili kwa mke mkubwa, wote anao yeye, anaishi nao kwa wema.
Ndio.
Hujui kama huyu ni step mother, yani wala, alafu sio kwa kuigiza. Unajua kuna wale watu wana pretend. Yani unaweza yeye anafanya ili unaiona for real, yani iko kutoka. Sasa kwa nini nahitaji nini tena mke mwingine wa nini?
Anawafurahia watoto. Na hapo sasa.
Aha.
Wa nini tena?
Sawa, sawa.
Wana mke bora ukishapata utafute matatizo baadaye ukachukue danga likaja likakupa vizaazaa ndani shekhe. Alafu kila mke ana riziki yake.
Kweli.
Kwa upande wako Haji Manara, kwa upande wako ni kwamba yule ni kama dada, sasa hivi mnawasiliana, hamna shida na vitu kama hivyo.
Huyu
Kwa mwenzio vipi? Anakubali hilo?
hana shida kabisa.
Ana moyo.
Anakuja mke wangu, mtalaka wangu anakuja nyumbani kawaida kabisa. Kabisa kabisa, hana shida, anakuja pale tunaongea, wanaongea, wanatembeleana, hana shida, mambo ya kawaida tu.
Ushauri upi unampa huyu ambaye yeye anataka sasa hivi wa pili,
Yashapita.
Kuingia kwenye
Aongeze wa pili.
ambapo wewe kaka yake umetoka.
na sio mimi tu, kuna wengine wanaokusikiliza huko
Yaani sijaelewa swali.
Wewe umetoka kwenye wake wawili.
Kwamba
wanatamani kuingia kuongeza mke wa pili, wa tatu mpaka wa nne.
Mke.
Unafahamu vizuri? Sasa kwamba
Tukianza na hao wawili kwa sababu tayari wewe umepitia.
Shida iliyokuwepo usioe kwa sababu tu, unajua ukioa mke wa pili sio kwa sababu wengi watu tunaoa mke wa pili ni kwa sababu umpata mke mzuri. Yaani mwanamke mzuri ukaona nini, unajua vitu fulani.
Kakuvutia.
ulishindwa kabisa kufanya tena.
Shekhe, unajua usioe kwa sababu ya fashion au ukaoa kwa sababu ya matamanio ya kimwili.
Ya kimwili.
Yaani usijaribu kwenye swala la kuoa, usijaribu kukosea. Yaani lazima kuwe na sababu nyingi za kufanya uoe. Ukioa kwa sababu mwili umetaka au macho yameona, unakosea. Mke hatakiwi kuolewa kwa sababu ya macho yameona na mwili unataka. Mke kuna factors nyingi mpaka mtu aoe mke.
Kwa mfano tusiende mbali, wewe uliamua kuongeza.
Mtihani na wewe unatoka huko umefungwa matusi moja kwa moja. Unaporudi nyumbani hiyo haiwezi kukuathiri kwa namna moja, sio kwa kupenda, lakini unaweza kuwa umejikuta hata mkeo msemeshi.
Mimi uzuri wake mke wangu hana ushabiki wa mpira kabisa.
Yaani kabisa, of course sasa hivi yeye kwa sababu mume wake ni Simba, kwa hiyo anakuwa upande wa Simba na anaitetea, na huwa wakati mwingine anatamani kuona Simba inashinda na anafurahia Simba ikishinda.
Na si ndio Simba naita ugali pia nyumbani kwa sasa, si ndio mama mzee? Kama mke wangu mimi awe against na Clouds, mtalaka ugali tutokea wapi?
Lakini hana ile fanatism ya mpira.
Hana.
Hana kabisa.
Na hiyo imekusaidia?
Imenisaidia sana. Yani hana kabisa, yani kusema sikazi hata mchezaji mmoja hamjui. Na hakika hamjui hata mchezaji mmoja.
Usiniambie.
Hamjui. Mke wangu hamjui.
Haiwezekani bwana, atakuwa anawajua bwana. Mpigie simu wallahi hapa nakwambia anakutajia.
Hamjui la hawezi kujua, hawezi.
Wewe kwa sababu utakuwa unaongea sana. Nani wapo sijui nani anasikia.
Unajua shida yake, mimi nyumbani kwangu mpira uongelewi.
Kweli? Ona.
Yaani mimi kwangu, yani ni mazungumzo ya kifamilia, mazungumzo. Yaani kwangu si story za mpira, si nini, hakuna kabisa kule ni.
Ukifungwa mwanao akucheki kweli.
Mwanangu wa mara chache chache naye anaangalia mudi ya mzee, alafu vile
Anaangalia na mudi ya mzee leo kakaje.
Baba akirudi amecheka, watoto wamecheka.
vile aliniudhi siku moja, kwa hiyo baada ya siku ile ya kurudia tena.
Akifungwa.
Aliingia pabaya.
Aliingia pabaya.
Ilikuwaje? Hebu tupe story bwana.
Ilikuwa nadhani tulikuwa tunacheza Simba na Mbao Mwanza. Wakawa wameshatufunga goli 2-0. Kabla half time. Sasa baadaye akawa ananicharura charura. Yaani alafu ni mechi ambayo ilikuwa ni mechi tunahitaji tushinde lazima. Mimi sikuenda mpirani siku ile, bahati mbaya sikusafiri. Kwa hiyo akawa ananichomekea chomekea mambo ya kunicharura, ikabidi nilimwangalia jicho moja, unajua mimi sijawahi kumpiga mtoto.
Mtoto
Eh.
Kwa hiyo kuna jicho moja ambalo nilimwangalia hivi, akasema kidume hiki, nadhani akurudia tena.
Analo mamake Husna.
Akaona hapa
hajarudia mpaka kesho.
Akarudia tena. Kwa hiyo hata juzi tunakuwa tunacheza mechi ya Yanga na Simba, tunaondoka mpirani,
nachezea pabaya.
Mm.
akaniambia inshallah mtafungwa. Nilimgeuzia jicho hivi. Kwa hiyo ameshanijua, yani ndio uzuri watoto wangu wananijua. Lakini kwa kifupi nyumbani kwangu mpira sio story.
Okay.
Mpira sio story.
Alafu mimi sina marafiki, yani mimi marafiki zangu wale wa kawaida. Mimi sina rafiki mcheza mpira.
Okay.
Mm.
Kwa hiyo mimi nyumbani kwangu siitwi mcheza mpira, sijui eti story, hapana.
Mm.
Viongozi wa mpira tunakutana huko kwa mambo ya mpira mpira, tunaongelea habari ya mpira mpira huko klabuni kama maeneo yetu tunakutana, lakini nyumbani kwangu ni nyumba ya familia inayozungumza mambo ya kifamilia na mambo mengine. Mambo ya kimpira naishia nje ya fence ya nyumbani kwangu. Mpira unaongelewa. Kwa hiyo yani mpira mimi sio kwamba yani unifanye ni mtumwa wa mpira.
Kwamba muda wote unajadili kuhusiana na
Mm.
Na ndio maana katika vitu vinavyoniudhi, labda natoka naenda club hivi au natoka naenda na marafiki zangu mna chill somewhere na hivi na hivi.
mpira.
Mm.
Anakuja mtu bwana jana yule huku, yani katika vitu vinavyonikera na vitakavyonifanya niache kazi hii haraka ni hivyo. Sina uhuru, yani kuna wakati yeah.
Kila unapokaa watu wanazungumzia mpira.
Kwa mfano unaweza ukachukua hata taxi, hebu imagine, au Uber au nini nini.
Mm. Mm.
Ya dereva kitu cha kwanza atakichukua, hey, Manara ataanza kusema bwana Simba vipi? Sasa shekhe, mimi huku niko kwenye mambo mengine.
Mm. Nipeleke ninakoenda
Inachosha, muda wote unaulizwa kuhusiana na Simba.
Ukisafiri, yani hiyo ndio shida na yani sina ile, unajua hata nyinyi hapa kazi yenu.
Personal life hakuna.
Mm.
Hebu imagine umetoka hapo umeshafanya kazi yako, umemaliza kipindi. Unarudi nyumbani huko.
Unaulizwa ile eka eka jana.
Yaani wewe kila wakati uzungumzia habari ya utangazaji kwenye leo tena,
mwenzao.
Sasa hapo umekuja upande wetu sasa.
unajua inakuboa. Yaani
Ah.
Sasa kuna mwingine unajua anapokera.
nyinyi si mnaona mnavyoboreka.
Unajua kukutana, mimi nizania mnene ile sauti yake.
Ehe. Yaani anakuboa kweli.
Hiyo ndo sana. Yaani hiyo ndo sana.
Yaani unajua, yaani vinakuumiza yani.
Sawa. Haji.